Kule Marekani bana, kuna baridi kali sana ambalo limetokea sasa hivi katika miji mbalimbali, ni hatari kwelikweli. Baridi la kufa mtu katika baadhi ya maeneo nchini Marekani tangu mwaka mpya uanze linawasumbua. Baridi hilo ni kali kiasi cha kuvunja rekodi ya karne nzima na limesababisha vifo kadhaa. Maeneo ambayo yana baridi kali zaidi ni South Texas hadi Canada na kutoka Montana hadi New England. Majimbo ya Alabama na Georgia nayo hali ni moja. Katika mji wa Aberdeen ambao upo South Dakota, baridi imefikia hadi minus 32. Unajua kwa mfano kama ukienda labda tuseme hapa Dar es Salaam kwa mfano, panapokuwa na kidogo joto halipo sana, unaweza zile centigrade zinakuwa labda 28, 26, 27, 26 kuna hali nzuri sana. Sasa imagine hizo zote zinaisha, inafika kwenye zero, inaanza kurudi chini, inafika mpaka minus 32. Hii ni rekodi ambayo mara ya mwisho ilirekodiwa miaka 99 iliyopita. Joto, yani ni baridi la hatari sana. Kwa hiyo barafu, watu wana freeze, yani lazima uvae makoti makubwa, yani ni balaa kweli kweli. Huko Nebraska jotoridi ilifikia chini ya 15, yani minus ya yani 0 then minus 15, ambapo katika mji wa Omaha hali hiyo iliwahi kutokea mara ya mwisho mwaka 1884. Mamlaka ya hali ya hewa ilisema kuwa jotoridi la Jumanne huko Indianapolis lilikuwa ni minus 12 iliyowahi kutokea mwaka 1887. Kwa hiyo ni baridi kali sana katika baadhi ya maeneo kule Marekani. Wale ambao wapo Marekani, hebu tuambieni kule, wewe kama upo katika mji ambao ni miongoni mwa miji ambayo imekumbwa na baridi kali, hebu tuambieni nyinyi ambao mko huko, vipi baridi ilikoje? Tungependa kujua ikoje, ili tupate ile first hand experience kwa wewe ambaye unaishi katika mji wowote huko Marekani ambapo kuna baridi kali. Poleni sana kama wewe ni miongoni mwa watu ambao upo katika miji ambayo imekumbwa na baridi kali.